Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini wametakiwa kuacha kusambaza habari ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria. Akizungumza katika kongamano la siku moja lililoandaliwa na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISA TAN jijini Dodoma, msemaji msaidizi wa Jeshi la Polisi, mrakibu msaidizi wa polisi Athumani Mtasha amesema jeshi hilo limeanzisha doria mitandaoni kukabiliana na wimbi la habari za upotoshaji.
Katika jeshi la polisi kuna vitengo vingi, kikiwepo kitengo cha kinashughulikia uhalifu wa mitandao ambao cyber crime, lakini vile vile wao wanafanya doria za kimitandao, online patrol. Kuna mambo haya anti propaganda, watu wanakuwa wanapublish mambo wakati mwingine inakuwa hayahusiki, labda kuna taarifa au kuna data ambazo mtu hahusiki, au kuna solution ya matatizo fulani fulani ambayo yeye sio mhusika, labda tiba au namna ya kuendea mambo fulani fulani ya kama ugonjwa huu, wahusika wapo, kama ni Wizara ya Afya, kama ni wa idara gani, kila mtu amfuate mhusika akapate taarifa. Kwa hiyo yote atakayetangaza kinyume na utaratibu atakuwa anavunja sheria, atavunja sheria ya mitandao, atavunja sheria ya habari, atakuwa mchochezi, atakuwa yote haya. Tunakuta kuna mtu anaweza kusema labda dawa ni hii ambayo sio, ni madhara, anachukuliwa tu kwamba wewe unatakiwa useme kitu ambacho una uhakika nacho na kimetoka kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waache mamlaka husika watangaze. Kwa hiyo ni kosa wewe kutangaza kitu ambacho hauna mamlaka nacho, hakikuhusu, kwa sababu kwenye mtandao kuna taharuki. Wananchi wakishasikia taarifa fulani inawapa taharuki au inawapa mshtuko au inawapa kuchukua hatua fulani. Sasa unabeba lawama za kuchochea watu au kushawishi watu wafanye kitu fulani ambacho huenda kina madhara kwao. Kwa lazima tufuate taratibu zote. Kwa mwananchi yote atakayefanya hivyo anakuwa amefanya kosa.
Naye mwakilishi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA anatoa onyo kwa watu wanaochapisha habari za uzushi kwenye mitandao.
Kwa wale ambao wana mitandao ya kijamii, wanaotumia mitandao ya kijamii na TV za mitandaoni, bado TCRA inaendelea kuwasimamia na kuwafuatia kwa karibu sana, kuona yale ambayo wanayoyaposti kule yawe yanaendana na kanuni na sheria ambazo zinasimamia sekta ya habari. Najua kwamba zipo taarifa nyingi nyingi sana za uzushi, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, TCRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi wanaendelea kufanyia kazi, na yeyote yule atakayekamatwa na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hili nao wakapata fursa ya kuelezea walichokipata kwenye kongamano hili la wadau wa habari, huku John Gumile, mjumbe wa bodi ya MISA TAN, anaeleza lengo kuu la kongamano hili.
Siku ya leo katika huu mkutano ambao umeandaliwa na wenzetu MISA Tanzania, kiukweli kuna mengi ambayo tumeweza kubadilishana mawazo, lakini kubwa ambalo nimeondoka nalo kama kiongozi, lakini kama mwandishi wa habari na mtangazaji pia, ni kuhusiana na kufuata sheria, hasa kunapokuwa na mlipuko wa magonjwa, kwa sababu inawezekana tunafanya kazi kwa mazoea, lakini kumbe kuna sheria ambazo zinatuguide pia kuhakikisha kwamba hatuleti taharuki kwenye jamii. Tunaweza kufanya zile kazi kwa kuhakikisha kwamba watu hawawi katika hali yoyote ya hatari, lakini tuhakikishe kwanza pia hata sisi wenyewe tunajua kile ambacho kimetokea kwa wakati ule na namna ya kuweza kufanya jamii yetu iweze kutuelewa na iweze kupata taarifa sahihi.
Lengo la mkutano wa leo huu tuliofanya, hii round table, ilikuwa ni kuwakutanisha wadau wa habari ambao sasa ni vyombo vya habari. Kwenye vyombo vya habari kuna wamiliki, kuna wahariri, kuna waandishi, na pia kukutanisha watu kutoka asasi za kiraia na wenzetu kutoka serikalini, watu kama TCRA na Jeshi la Polisi. Na target kubwa ilikuwa saizi nchi iko kwenye changamoto ya corona. Kwa hiyo tuliona tunawezaje sisi wadau wa habari kushirikiana kwenye kupambana Na hali ambayo ipo kwa sasa. Tulianza na mtaalamu kufanya presentation kuelezea hali halisi, na baadaye tulikuwa tuna majadiliano kuangalia hizi changamoto, na mwishoni tumejadili masuluhisho gani tunaweza tukaja nayo kutoka kwenye round table. So kimsingi tumejenga msingi mzuri, ndio mafanikio makubwa ya mkutano. Tumejenga msingi mzuri wa namna ya kufanya kazi kwa pamoja ili kuendelea kukabiliana na hili janga na kuhakikisha taarifa sahihi zinapatikana kwa watu kuzifanyia maamuzi. Kwa sababu kwa sasa ukiangalia mazingira tulionayo kuna mkanganyiko wa taarifa nyingi huko uraiani kuhusiana na jambo lenyewe la corona. Mfano hata taarifa zenye halisi za hali ya ugonjwa bado watu hawajazipata vizuri. Na tunatakiwa sasa kama watu wa habari tuhakikishe watu wana taarifa sahihi kuhusu ugonjwa na wanachukua tahadhari ili tuweze kurudi kwenye maisha ya kawaida mapema inavyowezekana.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.